Kuna watu wamekuwa wana mawazo mengi sana, nafsi zao hazijatulizana, wana msongo wa mawazo, pengine kwa sababu ya sababu mbalimbali, aidha madeni au mambo ambayo yanawatia wasiwasi katika nafsi kiasi hazijatulizana, na wanashindwa kufanya hata mambo ya msingi kama kukutana na wenza wao katika hafla mbalimbali za kijamii, pamoja na mambo kadha wa kadha, au mke na mume ikawata furaha hakuna, kwa sababu nafsi zimejawa misongo ya mawazo, nafsi hazijatulizana, mioyo imekuwa ina mambo mengi sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa tiba ya kutuliza nafsi hizo ili mambo mengine yote yafanywe kwa namna vile inavyotakiwa. Katika Suratu Ra'd aya ya 28, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja sifa za waumini pale aliposema alladhina amanu, ni wale ambao wameamini, wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kufuata mafundisho na maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta kupitia mtume wake. Lakini jambo la zaidi, waumini watatmainnu qulubuhum, na nafsi zao zinatulizana, bidhikrillahi, kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaendelea kusema ala, tambua, jua, ewe ambaye una msongo wa mawazo, umetingwa na mawazo kwa sababu ya madeni. Inawezekana ikawa una mambo yako na biashara zako, kontena zako zimekaa mwaka wa pili sasa hivi na unahisi unaendelea kufilisika. Mwenyezi Mungu anasema ala, tambueni, jueni, bidhikrillahi tatma'innul qulubu, kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala basi nafsi huwa zinapoa, zinatulizana, na unakuwa ni mtu ambaye wa kupokea lolote linalokuja, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa badala, atakupa malipo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu nafsi yako imetulizwa kwa adhkar, si kwa kutumia mambo mengineyo ambayo yapo katika ulimwengu yanayofahamika, lakini umetumia njia ya kumtaja yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusoma Qur'ani na kufanya kila aina ambayo kwamba ni adhkar, ikawa ndiyo sababu ya kutuliza moyo wako. Basi kwa hicho ambacho kilichokuwa kinakutia hamu na ghamu, kinakutia msongo wa mawazo na wasiwasi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi na mambo yote yataenda sambamba, kwa sababu umeshikamana na adhkar. Kwa hivyo, ili tupoe misongo yetu ya mawazo, ili tupoe mambo ambayo yanasababisha mioyo yetu inakuwa sasa haina raha, basi dawa pekee ni kushikamana na nyiradi, ni kushikamana na kutaja majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya dua mbalimbali zilizopokewa katika Qur'ani na hadithi, na kufanya nyiradi tofauti tofauti ambazo kwamba zitakuwa ndiyo sababu ya kupooza nafsi yako. Lakini ili upate raha ya adhkar na nafsi yako ipoe, unahitaji mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza kabisa, unapokuwa unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima uwe katika jambo lenyewe, yani ipatikane ile presence yako katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile hudhur. Na ili upate kuwa umehudhuria katika kule kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kinafsi na kimwili, kuna jambo ambalo linaitwa au linafahamika kuwa the art of listening to yourself, yani sanaa ya kujisikiliza mwenyewe. Lazima uwe unapata nafasi ya kuwa hata kile unachokisema ujue ninasema nini, kile unachokizungumza ujue ninazungumza kitu gani. Hapo utaona sasa ile raha na kukutuliza moyo wako kwa sababu ya adhkar itapatikana, kwa sababu umehudhuria na unajua kitu gani unachokifanya. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuanza kujisafisha. Lazima uwe tahara, tahara wa nafsi. Kama kuna mambo ambayo unajua haya mambo yanamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala, hauwezi kuzama katika adhkari, haiwezi kufikia adhkari zikatuliza moyo wako endapo una vitu vingine. Siku hizi kuna msemo mjini unasema watu wanamwagilia moyo kwa mambo ambayo wanayoyafahamu wenyewe, aidha kwa pombe na vitu vinginevyo. Sasa takasa vitu hivyo, jisafishe, jitoharishe na vitu hivyo ambavyo watu wanaviita ndio vya kumwagilia moyo. Kisha moyo wako wewe sasa uache katika adhkari, katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu chombo kimoja au glasi moja haiwezi kukaa vinywaji viwili alafu kila kinywaji kikawa kina ladha yake, cha sukari kikawa cha sukari, cha chumvi kikawa kina chumvi ndani ya kikombe kimoja. Haiwezekani. Lazima umwage kimoja ili kingine kiwepo. Na haya mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa yana wivu, hayataki kuchanganywa na kitu kingine isipokuwa huwa yanaondoka. Kwa ukitaka nafsi yako ipoe, itulie, usiseme kwamba huu msongo wangu wa mawazo njia pekee ya kwenda kulewa, unakosea. Njia pekee ni ya kufanya adhkari, kufanya nyiradi Ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulize moyo wako, lakini hayo yanayokupa wasiwasi na msongo wa mawazo atayatatua na atayapa ufumbuzi, kwa sababu umekubali kurudi kwake na kumtaja yeye na kumfanya yeye pekee ndiyo ajaye katika moyo wako. Mwenyezi Mungu atujalie tuwenye kusikiliza maneno mazuri na kufuata yaliyokuwa mema. Endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi chetu cha leo.